Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unastahili kupewa sifa, unastahili sifa za viumbe vyote, unastahili utukufu wa dunia yote. Wewe ni Mungu mkuu sana, wewe ni Mungu uliye hai. Tunashukuru neema yako, tunashukuru uaminifu wako Baba. Baba, utukufu wako usipungue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kichwa cha somo: mashambulizi ya shetani dhidi ya ubora wa mahusiano. Kichwa cha somo: mashambulizi ya shetani dhidi ya ubora wa mahusiano, ikiwa ni sehemu ya pili. Jambo la kwanza, Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Yohana 4:15 mpaka 16, Biblia inasema hivi: yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Kuna tofauti kati ya uhalali wa uwepo wa mahusiano na ubora wa mahusiano. Kuna tofauti kati ya uhalali wa uwepo wa mahusiano na ubora wa mahusiano. Kwa sababu gani? Kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ya 4 mstari wa 15 na wa 16 ni stori ambayo inaanza pale nyuma, habari za Yesu na yule mwanamke Msamaria kwenye kisima cha maji. Kwenye kisima cha maji, lakini ule mstari wa 15 unaona kile kitu ambacho yule mwanamke anamwambia Bwana, unipe maji, unipe maji. Na Yesu anajibu, anasema, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Nachotaka uone hapa ni Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Huyu mama alikuwa na mume wake, lakini hakuwa mume wake, kwa sababu ule mstari wa 17 unaona yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Nachotaka uone ni kwamba yule mama alikuwa na mume, lakini hakuwa na mume. Kwa sababu gani? Hakuwa na mume kwa sababu ubora wa mahusiano yake na mume wake haukuwa kwa kiwango ambacho Yesu anakitaka. Ndio maana unaona Yesu akisema, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Kwa nini uje naye hapa? Kwa sababu hapa ndipo ambapo kuna mlango wa wewe kupata ulichotaka kupata. Kwa sababu umesema mwenyewe wewe mwanamke kwenye ule mstari wa 15, unipe maji. Yesu anasema okay, maji nitakupa, lakini nenda kamwite mume wako uje naye hapa. Kwa hiyo mahusiano ya huyu mama na mume wake ndiyo Yesu aliyokuwa anayataka ili ayatumie kama position, kama nafasi ambayo itampa uhalali huyu mwanamke wa kupata alichotaka kupata kutoka kwa Mungu. Hayo mahusiano kati yake na mume wake ni nafasi ambayo Yesu alitaka kuitumia kumpa haja ya huyu mwanamke. Ndio maana unaona akisema nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Kwa sababu gani? Hapa manake ni eneo linalotambulika kwamba utakapoenda kumtafuta, niko hapa na kusubiri. Ukija na mume wako nitakupa hicho unachotaka nikupe. Nitakupa hicho unachotaka nikupe. Alikuwa anajaribu kusema kitu gani? Ninatumia ubora wa mahusiano ulio nayo kama nafasi. Kwa sababu gani? Kwenye somo lililopita nikakwambia Mungu huwa anatoa watu. Kama ni mume wako ujue umepewa na Mungu. Kama ni mke wako ujue umepewa na Mungu. Nikakuonyesha namna ambavyo Adamu alipewa yule mwanamke, na shetani alijua Adamu amepewa mwanamke, na yeye Adamu alijua pia kwamba Mungu ndiye aliyempa mwanamke. Ndio maana alipoulizwa, Adamu, kwani umekula tunda nililokuambia usile? Alisema ni huyu mwanamke uliyenipa. Kwa hiyo yule mama kwenye kile kisima cha Yakobo, naye alikuwa anajua kwamba kuna mtu alipewa awe mume wake na siye aliye naye saa hiyo. Si kama tunaenda sawa sawa. Yule mwanamke alikuwa anajua ni mwanaume yupi ambaye ni sahihi aliyepewa wa kwake. Ndio maana alimwambia Yesu, sina mume kwa sababu niliyetakiwa kuwa naye siye niliye naye. Yesu akasema umejibu vyema, kwa sababu umekuwa na wanaume watano na kati ya hao watano hakuna wa kwako hata mmoja, kwa sababu hata uliye naye naye si wa kwako. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa anajua kabisa kwamba mume aliyetakiwa kuwa naye siye aliye naye. Na Yesu pia alikuwa anajua. Ndio maana yule mwanamke aliposema sina mume, Yesu akasema ya, umesema vyema, kwa sababu aliyetakiwa kuwa na wewe siye uliye naye. Na kwa sababu hiyo mahusiano yako hayana ubora uliotakiwa kuwa nao, yaliyotakiwa kuwa nao. Nilikwambia kwenye kipindi kimepita kwamba ubora wa mahusiano ni kufanya kusudi la aliyetengeneza mahusiano hayo au nafasi hiyo ya kimahusiano. Kwa hiyo ili tuseme ndoa ni bora, tunategemea iwe na kitu ambacho Mungu alitengeneza ibebe. Kuna watu ambao Mungu anawaleta kwenye maisha ambao ukishakuwa nao kuna kusudi la kwake linatimia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili tuone huo ubora wa hayo mahusiano, tunategemea tupate kusudi la Mungu ndani ya hayo mahusiano. Kama hayafanyi kusudi la Mungu, yanakuwa hayana ubora uliotakiwa, na kwa sababu hiyo hayabebi yalichotakiwa kubeba. Tunaona huyu mwanamke hapa kwenye Yohana 4:15 mpaka 16 anasema unipe maji, unipe maji. Anajua kabisa kwamba Yesu anachokitaka, lakini Yesu anamwambia nenda kalete mume wako uje naye hapa. Kwa hiyo ni saa ambayo uko mahali ambapo unatamani Bwana angefanya kitu, lakini mahusiano yako ulio nayo hayana kiwango cha kutoshea kufanya Yesu akapitisha kitu anachotaka apitishe hapo. Kumbuka nimekwambia kuna tofauti kati ya uhalali wa uwepo wa mahusiano na ubora wa mahusiano. Kwa hiyo yule mama alifurahia uwepo wa Yesu na stori walizopiga kule kisimani, lakini hakupata maji kwa sababu mahusiano yalikuwepo, lakini hayakuwa na ubora ya kufanya Yesu ajibu haja yake. Unaona mama akisema unipe, na Yesu akasema nenda kalete. Kwa hiyo uwe na uhakika huyu mwanaume aliyetakiwa kuja ndiye aliyekuwa anampa huyu mama uhalali wa kupata anachoomba. Kupata anachoomba ni jambo la kwanza ambalo tumesema Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Kuna vitu akitaka kupitisha kwenye maisha yako ni lazima atadai watu fulani ambao amekupa. Kipindi kimepita nimekwambia Mungu anatoa watu, na kama anatoa watu uwe na uhakika atawadai. Atawadai. Kuna mahali ambapo huwezi pita mpaka mume wako yuko. Kuna mahali huwezi pita mpaka mtu fulani yuko. Yesu ana huruma nyingi sana. Angeweza kumhurumia yule mama na kumpa maji, maana ndicho kilichomleta duniani. Ye mwenyewe anasema mimi ni maji yaliyo hai. Kwa hiyo hatutegemei kuona akikataa kumpa yule mwanamke eti kwa sababu hana mume wake sahihi. Jambo la pili, shetani anashambulia ubora wa mahusiano kama sehemu ya kufanikisha ushindi wa vita yake kwa watu wa Mungu. Shetani anashambulia ubora wa mahusiano kama sehemu ya kufanikisha ushindi wa vita yake kwa watu wa Mungu. Anaposhambulia mahusiano, hana shida sana na mahusiano, ila kuna kitu ambacho Analenga ambacho ikiwa atapiga ubora wa mahusiano, basi na haya maeneo mengine huwezi kufanya kazi vizuri. Inawezekana kabisa haya maeneo mengine yote ukawa na ulinzi ulio salama na imara sana, lakini ikifika kwenye ubora wa mahusiano huna ulinzi wa kutosha, kwa sababu hujui kwamba ni nafasi ambayo kama shetani akiipiga, uwe na uhakika kuna mambo ambayo yanaweza yasikae sawasawa. Kuna maeneo shetani atakushinda tu, hata kama unaomba kiasi gani, kwa sababu mahali ulipopaacha, mahali ambapo wewe ni dhaifu, umeacha nafasi kubwa sana ya shetani kufikia mambo yako mengine. Mfano wa kwanza ambao shetani ikiwa atapiga ubora wa mahusiano, anakupiga eneo lingine ambalo ni kubwa zaidi. Ile Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: zaidi ya yote iweni na bidii kubwa katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi. Sasa nisikie, moja kati ya milango mikubwa ya shetani kufanya kazi mahali popote pale, haijalishi ni kwenye ministry, haijalishi ni mahali gani, popote pale, mlango mkubwa wa shetani kufanya kazi ni dhambi. Sasa cheki, Biblia inasema hivi: zaidi sana, zaidi ya yote iweni na bidii kubwa katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo atashambulia upendano, atashambulia upendo, akiwa lengo lake ni kutafuta uimara wenu wa kushindana na dhambi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mahali pasipo na upendo ni ngumu sana kushindana na dhambi. Nasema hivi, mahali pakikosa upendo ni ngumu sana kushindana na dhambi. Shetani akitaka kupunguza nguvu zako za kushindana na dhambi, haendi kukuletea majaribu ofisini kwako ili ufanye dhambi. Anaenda kupiga mahali pengine kabisa, mahali pengine kabisa, mahali pengine kabisa. Anataka apitishe kitu ambacho anajua kabisa kama kukiwa na upendo kati yenu hawezi kubeba, hawezi kupitisha cha kwake. Kwa hiyo anaenda kuhakikisha mnakaa pamoja lakini hampendani. Na kwa sababu hiyo dhambi itawasumbua tu, haijalishi mnaomba kiasi gani. Upendo una uwezo wa kusitiri wingi wa dhambi. Upendo una uwezo wa kusitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo hata kama ni kanisa, anaweza akawaacha mnaenda kanisani kabisa, lakini akipiga kupendana kwenu, uwe na uhakika kuna vitu ambavyo dhambi itawasumbua na hamtaweza kuikwepa hapo. Kwa hiyo kama akipiga upendo kwa ndugu wa familia moja, uwe na uhakika dhambi itaingia mpaka kwenye familia, mauti itatawala mpaka familia. Akienda kupiga upendo kati ya wanandoa, uwe na uhakika mauti itaingia kwenye ndoa na itaua. Baada ya muda utaona inakufa. Baada ya muda utaona inakufa. Anaanza kuwa jirani yako kwanza kabla hujatakiwa kumpenda. Ni mke wako kwanza kabla hujatakiwa kumpenda. Mwingine hajanisikia kitu ninachokisema hapa. Unapewa mtu awe jirani yako, ile kwamba utampenda ama hutompenda, hilo ni jambo lingine. Unapewa mtu awe mume wako ama mke wako, ile kwamba mtapendana au hamtapendana, hilo ni jambo lingine. Hilo ni jambo lingine. Hilo ni jambo lingine kabisa. Watu wanatoka kwa Mungu na wanaletwa kwenye maisha yako kwa makusudi maalum. Ile kwamba utawapenda au hutawapenda, hayo ni mambo mengine. Kwa hiyo shetani anajua kabisa hana uwezo wa kufake mtu kuwa mke wako. Hana uwezo wa kufake mtu kuwa jirani yako, kwa sababu Biblia inasema mipaka ya makazi yao aliiweka tangu zamani. Kwa hiyo anajua kabisa hawezi akaamua nani awe jirani yako, ila anaweza akaamua umpende au usimpende. Na kama hautampenda, uwe na uhakika unakaribisha dhambi mtaani kwenu. Kama hutampenda baba yako ama mtoto wako ama ndugu yako, kama ambavyo Kaini alimchukia Abeli, unakaribisha mauti kwenye familia yako. Kwa hiyo shetani hapambani na wewe kuwa na jirani uliye naye kabisa, hana shida hiyo. Anatafuta upendo kati yenu, anatafuta upendo kati yenu. Akipiga hapo, kuna mahali hamwezi toboa. Mfano wa pili, Uko kwenye Mathayo 18, 19 na 20. Mapatano. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa hiyo shetani anawinda maelewano kati yenu ili mkose uhalali wa kukaa na uwepo wa Mungu. Mwingine hajanisikia kitu ninachokisema. Biblia haisemi mkikutanika wawili kanisani, Inasema mkipatana. Nasema hivi, Biblia haisemi mkikaa wawili nyumbani. Inasema mkipatana. Kwa hiyo anaweza akawaruhusu mkae wawili, ila maelewano, mapatano yenu, maagano yenu hayafanani. Na kwa sababu hiyo mnakosa uhalali wa kukaa na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo shetani anashambulia ubora, lakini mahusiano yako pale. Mahusiano yako pale. Anapiga msielewane, ila mnaendelea kutembea pamoja. Kinachotokea, mko pamoja, lakini kila mtu ana chuki kwa ajili ya mwenzie. Anatamani atafute nafasi kama Kaini alivyotafuta nafasi ya kumpiga Habili. Tunatembea barabarani, lakini kila mtu anafanya timing kwa mwingine. Shetani amekuacha bado ni baba yako, amemwacha bado ni mama yako, amekuacha bado ni rafiki yako, lakini hakuna mapatano kati yenu. Kila mtu anapanga la kwake, kila mtu anatunga la kwake, kila mtu ana chuki kwa ajili ya mwingine. Shetani anawinda hiyo, kwa sababu akikuvuruga hapo, kuna mahali huwezi sogea, huwezi sogea. Ataacha mnaimba kwaya pamoja, lakini hamuelewani. Ataacha mnatembea pamoja, lakini hamna umoja. Biblia inasema kabla hujatoa sadaka na ukakumbuka umekorofishana na jirani yako ama ndugu yako ama mwenzio, acha sadaka hapo chini, usitoe kwanza. Nenda upatane kwanza na huyo jirani yako, halafu ndipo uje kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Mapatano, mahusiano yako na mtu uliyepewa ni ya muhimu kuliko sadaka yako. Kwa hiyo usitoe sadaka kama hujapatana na ndugu yako. Kwa hiyo shetani anakuacha ukatoe sadaka, lakini anaondoa amani kati yako na watu uliopewa, na kwa sababu hiyo hata ukipeleka sadaka yako inakuwa chukizo kwa Mungu. Hata ukipeleka sadaka yako, haijalishi ni kubwa, haijalishi kanisani watakushangilia namna gani, haijalishi utasaidia watu unaowasaidia, kama kuna mahali haujapatana na ndugu yako, haujapatana na mtu uliyepewa, achana na hiyo sadaka, haina thamani mbele za Mungu. Jambo la tatu, mahusiano ni ya kimamlaka. Kolosai 1:16 mpaka 17, Biblia inasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au milki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Jambo la kwanza ninalotaka uone hapa ni jicho la Yesu anapotazama uumbaji wote. Jicho la Yesu anapotazama uumbaji wote. Nilisema mara sehemu ya kwanza kabisa nilisema hili jambo, lakini ngoja nisogee mbele kidogo kwenye jambo hilo hilo. Yesu anapotazama uumbaji anaona mambo manne tu. Jambo la kwanza, viti vya enzi. Anaona enzi, anaona watawala, anaona mamlaka. Kwa hiyo anapotazama uumbaji, wewe unavyoangalia jua, mwezi, nchi, maji, bahari, nyangumi wakubwa, mimea, miti, wanyama porini, yeye anaona viti vya enzi, anaona enzi, Anaona watawala na anaona mamlaka. Haijalishi ni vitu vilivyo mbinguni na vilivyo duniani, vinavyoonekana ama visivyoonekana, vimegawanyika kwenye haya mambo manne. Kwa hiyo wanadamu wana enzi. Kuna mwanadamu anaweza akawa kiti cha enzi, mwanadamu anaweza akawa mtawala, mwanadamu anaweza kuwa mamlaka, mwanadamu anaweza kuwa enzi. Ndio maana Yesu alipokuja akafanya upatanisho kwa damu yake, mwanadamu amekuwa hekalu la Mungu. Manake mamlaka yote ya Mungu inafanya kazi ndani yake. Shetani akimuona haoni mwanadamu, anaona ile mamlaka ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo anapotazama uumbaji Yesu haoni jua, anaona mtawala. Haoni anga tu peke yake. Anga ina nguvu, mbingu ni kiumbe kilichoumbwa ambacho si tu ni kitu. Kina uwezo wa kutawala. Kina uwezo wa kufanyika enzi. Ndio maana kwenye vita ya kiroho tunapambana katika ulimwengu na wakuu wa anga, wakuu wa anga waliumbwa lakini ni mamlaka. Waliumbwa lakini ni enzi. Waliumbwa lakini ni watawala. Nebukadreza aliambiwa hivi, ufalme wako utakuwa imara kwako tena pale utakapojua kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa hiyo mbingu ni mtawala. Alipokuwa anaumba jua na mwezi, hakuwa anaumba kama vitu, alikuwa anaumba kama watawala. Ndio maana Biblia ikasema akafanya ule mwanga mkubwa utawale mchana na ule mwingine utawale usiku. Kwa hiyo anapotazama uumbaji anaona mambo manne tu, na kwa sababu hiyo ndio maana anasema ule mstari wa 17 unasema yeye ndiye anayevishikanisha vyote. Kwa hiyo mahusiano kati ya kitu kimoja na kitu kingine ni ya kimamlaka, kwa sababu ni mahusiano kati ya mamlaka moja na mamlaka nyingine, enzi moja na enzi nyingine, utawala mmoja na utawala mwingine, mtawala mmoja na mtawala mwingine. Kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya jua na mwezi, lakini ni mahusiano ya kimamlaka, ya kimamlaka, ya kimamlaka. Na kwa sababu hiyo mahusiano kati ya mtu na mtu mwingine pia ni ya kimamlaka. Mwingine hajasikia kitu ninachosema. Ndio maana Biblia inasema mwanaume hana mamlaka juu ya mwili wake mwenyewe, lakini mwanamke anayo. Na mwanamke vivyo hivyo hana mamlaka juu ya mwili wake, lakini mwanaume anayo. Kwa hiyo mahusiano ya ndoa ni mahusiano kati ya mamlaka mbili. Mwanaume kwenye ulimwengu wa roho sio mtu tu mtu, ni mamlaka. Mwanamke pia alipokuwa anaumbwa ni mamlaka. Kwa hiyo unapopewa mtu unapewa uhalali wa kuaccess mamlaka fulani. Kwa hiyo unapokosa mtu fulani mahali fulani, uwe na uhakika kuna mamlaka kiroho unakosa. Unapokosa kitu fulani ambacho kilitakiwa kuwepo, kuna uhalali wa kufikia vitu fulani unakosa. Ngoja nirudi pale mwanzoni. Kwenye ile Yohana 4:15 na 16, unaona yale maneno ya yule mwanamke, unipe hayo maji. Alikuwa anataka kufikia kitu fulani, alikuwa anataka kumiliki kitu fulani ambacho alikosa kwa sababu kuna mamlaka ingine ambayo alitakiwa kuwa nayo, kuna nguvu ingine ambayo alitakiwa kuwa nayo na hakuwa nayo saa hiyo. Nguvu hiyo ni ipi? Mume wake. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anatazama mume wake, alikuwa hatazami tu kama mwanaume, alikuwa anatazama kama mamlaka ama nguvu itakayomwezesha huyu mwanamke kumiliki hayo maji anayoyataka. Kwa hiyo kuna vitu Huwezi kuviamuru kama huna mahusiano na kitu fulani, kwa sababu kwenye hicho kitu kuna nguvu ama mamlaka ambayo kama ikiungana na mamlaka ulionayo ndiyo ina uwezo wa kuwa na sauti juu ya kitu unachokitaka. Ngoja nikupe mfano mmoja. Joshua 10, Joshua 10, 12 mpaka 13. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hadi hilo taifa lilipokuwa limekwisha jilipizia kisasi juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Nachotaka uone hapa, Biblia inasema hivi, narudia tena, ndipo Yoshua akanena na Bwana. Okay, kumbe hakuwa anasema na jua, alikuwa anasema na Bwana, lakini akaliambia. Sasa cheki maneno yake. Biblia inasema Yoshua akanena na Bwana, afu sikia, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni. Nataka uone kuna mambo mawili ambayo yamechanganyika hapa, ambayo kama unasoma tu juu juu unaweza usione kitu cha kufuatilia, lakini ukipunguza spidi kidogo ya kusoma huu mstari, kuna jambo lina utata hapa. Joshua alikuwa ananena na Bwana, lakini maneno yake anasema na jua. Ninachotaka nikuonyeshe ni kitu gani? Kulikuwa na mahusiano kati ya Joshua kunena na Bwana na yeye kupata nafasi ya kusikilizwa na jua, kwa sababu unaona Biblia ikisema akaliambia jua, wewe jua simama. Kwa hiyo ndani ya sauti ya Joshua kulikuwa na mamlaka ambayo jua liliitii, liliifuata na mwezi pia ukafuata. Lakini pale mwanzoni kuna siri ambayo ilifanya jua limsikilize Joshua. Kuna siri ambayo ilifanya mwezi umsikilize Joshua. Ndio maana unaona pale mwanzoni Biblia ikisema akasema na Bwana, akanena na Bwana. Maana yake kulikuwa na mahusiano ya kiwango fulani yaliyokuwa yanatakiwa kuwepo kati ya Mungu na Joshua, ndipo Joshua apate access ya kuongea na jua, na jua likasikiliza sauti yake. Narudia tena, nasema hivi, kulikuwa na kiwango cha mahusiano ambacho Joshua na Mungu walikuwa wanatakiwa kuwa nacho ili kimwezeshe Joshua kupata mamlaka juu ya jua na mwezi. Ndio maana alinena na Bwana, lakini akasema wewe jua. Biblia nyingine nasema Joshua alimwomba Bwana, lakini kwenye maombi yake huoni akisema Bwana nisaidie kuliambia jua lisimame. Anamuomba Bwana, alafu ghafla unaona yale maombi aliyokuwa anaomba yanampa access ya kusimama mahali ambapo anaweza akaongea na jua. Ninachotaka uone ni kwamba kulikuwa na mamlaka ambayo Joshua hawezi kupata mpaka yuko na mahusiano na Bwana. Kwa hiyo shetani akipiga ubora wa mahusiano yako na Mungu, kuna mamlaka huwezi pata. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho huwezi fikia. Haijalishi una uwezo mkubwa wa kuomba kiasi gani. Unaweza ukafunga hata siku 40 vikakataa, kwa sababu havitegemei uwezo wako wa kunena kwa lugha. Vinategemea mahusiano yako na Mungu. Ndio maana ule mstari wa 10 wa kitabu cha Waefeso 6 inasema iweni hodari katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo hupambani kwa nguvu zako. Biblia nyingine ya habari njema inasema hivi, iweni hodari katika kuungana na Bwana. Kwa hiyo kuna mamlaka ya kiroho ili ushinde vita tulio nayo. Unahitaji kuungana na Bwana, na ndio maana hata zile silaha za vita sio za kwako, ni za Bwana. Kwa hiyo Ushindi wako unategemea mahusiano yako na Bwana kuliko ustadi wako wa kupambana vita. Kwa hiyo shetani akipiga ubora wa mahusiano yako, kwa sababu hana uwezo wa kumtoa Yesu ndani ya moyo wako, ila anaweza akavuruga kiwango cha maelewano yako na Yesu uliye naye. Ndio maana tunasema shetani anashambulia ubora wa mahusiano kwa sababu anajua kabisa hawezi kuondoa uhalali. Wewe ni mwana wa Mungu atake astake. Wewe ni mwana wa Mungu apende asipende. Lakini anao uwezo wa kuhakikisha wewe na huyo Mungu wako hamuelewani kwa kiwango kinachotakiwa, na kwa sababu hiyo ukashindwa vita. Atakapoleta hila za kwake, anajua huwezi kusimama mwenyewe. Shetani anajua namna ambavyo mwanadamu ametengenezwa amtegemee Mungu kuliko mwanadamu mwenyewe anavyojua. Ndio maana anapiga vita sana mahusiano yako na Mungu kuliko silaha zako ulizonazo. Anaweza kukubali akuache uvae silaha na unajua kabisa unazo, lakini mahusiano yako na Mungu yana shida kiasi ambacho silaha hazifanyi kazi tena. Na ndio maana unaomba lakini vitu havitokei. Biblia inasema ukiokoka unayo mamlaka, lakini we ni shahidi wa maisha yako, hujawahi amuru hata kichwa. Hata mamlaka ile ambayo Biblia inasema tu ujue kuuweza mwili wako, nayo huna. Ndio maana ukipata shida ndani ya mwili wako huwezi kuongea nao. Mwili wako ndo unakusumbua wa kwanza kabla hata ya mapepo. Ni kwa sababu sasa una mamlaka ambayo haifanyi kazi. Kwa sababu gani? Kuna mahali mahusiano yako yana shida na Yesu. Kuna kiwango kinatakiwa cha mahusiano na Yesu ili uwe na mamlaka fulani. Kuna mamlaka ambayo huwezi pata mpaka uko na mume wako hapa. Siwezi kukupa kumiliki haya maji ya uzima ili usije kuchota tena maji hapa na usione kiu kama mume wako hayuko. Mwingine hajanisikia kitu ninachokisema, ngoja nisimame kwa hapa. Nasema hivi, Samueli kule nyumbani kwa Yese, upako uko hapo na mafuta yako hapo. Yese na watoto wake wote wapo. Ule upako hauachiwi mpaka Daudi amekuja. Daudi ni ndugu yao, hayuko katikati yao. Upako ulikaa hapo mpaka atakapokuja. Kwa sababu gani? Upako ulikuwa unadai lazima Daudi aweko. Lazima Daudi aweko. Haya mafuta hayafanyi kazi mpaka Daudi yuko nyumbani. Haijalishi wao wanamdharau kiasi gani, haijalishi wao wanamuona wa kawaida kiasi gani, kiasi ambacho hakiwasumbui. Upako umekuja nyumbani, hakuna mtu anahangaika kwenda kumtafuta Daudi. Wanasema amepishana nayo, amepishana nayo, atakutana nayo wakati mwingine, lakini upako ulioko pale unakataa kufanya, kwa sababu ile access waliokuwa nayo juu ya ule upako ilikuwa inadai mahusiano yao kwanza, ni ndugu yao, lakini hakiwasumbui, hayuko. Ni mtoto wake Yese, lakini akimsumbui hayuko, kiasi ambacho Samueli anajaribu kumwambia hapa hakuna. Yese anajaribu kumwambia hivi kweli kati ya hawa wakubwa hakuna hata mmoja kweli ambaye anastahili upako? Wanajaribu kuona kama mbona Daudi si wa muhimu sana kuwekwa hapa, lakini ule upako hauwezi kutoka mpaka una mahusiano yaliyotimia na mtu fulani. Kuna mtu ambaye kwenye familia yenu ni wa muhimu, haimaanishi wengine sio wa muhimu. Kuna vitu hamwezi pata, kuna vitu hamwezi pata mpaka wote mko. Mwanzoni nilikwambia kuna namna ambavyo mahusiano ya Adamu na Eva ndiyo yaliyokuwa yanatakiwa kuuza dunia. Shetani alipokuwa anataka kunyang'anya mamlaka alionayo Adamu, ilikuwa inadai sahihi za watu wawili wote, na ndio maana Eva alipokula tunda hakuna kilichobadilika, lakini alipoenda kula na Adamu. Unapokuwa na mahusiano na mtu kuna mamlaka unapata. Ndio maana ile Petro wa kwanza 3:7 inadai mwanamke apewe heshima, kwa sababu kama usipomheshimu maombi yako yanazuiliwa. Hebu jaribu kufikiri, Mungu unayemwomba kanisani akazuiliwa na mahusiano yako na mke wako yale ya nyumbani.
Unakimbilia kanisani ukifikiri Mungu atakusikiliza na hutaki kumheshimu mke wako. Unaenda kanisani nako Mungu hayuko kwa sababu hujamheshimu mke wako. Unafikiri labda wewe ni wa kiroho sana, huwezi kuishi na mke wako kwa akili. Unaenda kanisani nako Mungu amekufungia vyoo kwa sababu hujaelewana na mke wako nyumbani. Mimi sijui kama unanielewa. Shetani anajua kabisa hawezi kukuzuia kwenda kanisani, ila anajua kabisa anaweza kukugombanisha na mke wako kwa sababu una kiburi. Na anajua kabisa akikupishanisha wewe na mke wako kule nyumbani, haijalishi kanisani unanena kwa lugha ya aina gani, mbingu zinazuia access ya kitu fulani kwenye maisha yako. Kwa hiyo hana uwezo wa kwenda kuzuia kile kitu unachotakiwa kupata, ila ana uwezo wa kuzuia uhalali wa wewe kupata, kwa sababu uhalali wa wewe kupata umefungwa na ubora wa mahusiano. Ni mke wako, lakini hujampa heshima inayotakiwa. Kwa sababu hiyo kuna vitu Mungu hakupi. Haijalishi anakupenda kiasi gani, ameshaweka sheria. Ameshaweka sheria kwamba jambo hili linapatikana kwa aina hii. Na kama ukiwa mtu ambaye unaelewa watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako, kuna kiwango kikubwa cha mahitaji yetu kutoka kwa Mungu yako automatic. Yako automatic. Uhitaji kuomba Bwana akuonyeshe njia ya kumuokoa mtoto kama Yusufu hayuko. Yusufu akiwekwa hapo, yeye ana maelekezo yanakuja moja kwa moja, sio swala la yeye kuomba aote ndoto kwamba Herode anamtafuta mtoto. Lakini ukitaka kwenda mwenyewe utapata shida, kwa sababu sasa ni kitu kimefungwa na ubora wa mahusiano. Una nguvu za Mungu kama kivuli, lakini huwezi pata vitu fulani ni mpaka mtu fulani yuko. Ukishindwa kumpa heshima anayostahili, kuna mahali huwezi pita. Kuna mahali huwezi pita. Shetani anaweza akakuvuruga kwenye mahusiano. Lengo lake sio wewe uachane na mke wako. Kuna kitu anakitafuta kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unasoma Biblia, ni shahidi kabisa ndoa ya Adamu haikuvunjika, lakini walipoteza nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Alipita kwenye ndoa, lakini hakuwa anatafuta ndoa, ndio maana haikupata shida. Anakuja kwenye mahusiano yako na jirani yako, hana shida mkigombana, ana shida mkigombana mnafungua mlango. Kuna vitu vitakuja vibaya, kuna vitu vizuri mtavikosa. Kwa sababu gani? Mmefungua mlango. Hakimsumbui. Mahusiano yako na mme wako hayaonei wivu sana, ila ukishindwa kuyalinda yanavyotakiwa, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho unapunguza. Kwa sababu mahusiano ni swala la kimamlaka. Unapokuwa na mahusiano na mtu, kuna access unapata, kuna umiliki unakuwa nao kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu huwezi pata, kuna uwepo wa Mungu huwezi kuwa nao mpaka una mapatano na ndugu yako. Haijalishi unajua kuomba kiasi gani, kama hamjapatana na ndugu yako, kuna uwepo wa Mungu huwezi miliki. Utasema njoo Yesu, utasema njoo Yesu, utaita na kuita, utaomba maombi ya design yote, utarudishwa pale pale tu. Patana na ndugu yako kwanza. Jambo la nne, dhambi iliondoa mamlaka ya mwanadamu juu ya uumbaji. Dhambi iliondoa mamlaka ya mwanadamu juu ya uumbaji ambao ni viti vya enzi, enzi, watawala na mamlaka. Nimekwambia Yesu anavyotazama uumbaji, anautazama kwenye mambo manne. Akiona vitu vilivyoko angani, anaona mambo manne. Akiona vitu vilivyoko duniani, anaona mambo manne. Akiangalia ambavyo sisi hatuwezi kuona, anaona mambo manne. Akiangalia hata vile tunavyoviona, anaona mambo manne: utawala, enzi, viti vya enzi na mamlaka. Kwa hiyo dhambi iliondoa mamlaka ya mwanadamu juu ya zile mamlaka zingine.
Kwa sababu mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa atawale vitu vyote vilivyoko duniani na vinavyoruka katika anga. Kwenye Agano Jipya Biblia imeongeza uhuru, kwa sababu hata funguo za mbinguni amepewa mwanadamu. Anaweza kufunga jambo na mbinguni wakafunga, anaweza kufungua jambo na mbinguni wakafungua, kwa sababu sasa amewekwa amiliki mamlaka zingine. Dhambi ilipokuja iliondoa hii mamlaka. Ghafla mwanadamu akakosa sauti juu ya vitu alivyo navyo. Hawezi kuongea na jua, hawezi kuongea na simba tena, hawezi kuongea na ardhi ikamsikia. Ndio maana Joshua aliposimamisha jua na mwezi kwake na kwa dunia ya wakati huo, ilikuwa ni muujiza, ilikuwa ni jambo la ajabu. Ndio maana unaona likaandikwa na Biblia inaongeza pale pale kwenye mstari, je, hayakuandikwa hayo kwenye kitabu? Kwa sababu lilikuwa ni jambo ambalo mwanadamu aliumbwa nalo, lakini alipoteza access nalo baada ya kufanya dhambi. Kwa hiyo dhambi ilipoingia ulimwenguni ikanyang'anya na mamlaka ambayo mwanadamu alipewa awe nayo. Na ndio maana dhambi iliposhughulikiwa pale msalabani, unaona Biblia ikisema na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Sasa cheki, watatoa pepo kwa jina la Yesu. Ilikuwa ni mamlaka ambayo mwanadamu alikuwa nayo, na ndio maana Agano Jipya Yesu alipokuja inaitwa restoration, kurudisha tena vitu ambavyo vilikuwa pale. Yesu alipokufa msalabani hakutengeneza jambo jipya. Ndio maana anasema sikuja kuitangua torati bali kutimiliza. Hakuja kutangua vile vilivyokuwa vimepotea ndani ya mwanadamu, ndivyo alivyokuja kurudisha. Unaona akirudisha mamlaka mpaka juu ya pepo. Cheki ile Marko 16:17 mpaka 18. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaambatana, zitafuatana na hao waaminio. Cheki ya kwanza, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Sasa cheki ile ya kwanza, kutoa pepo, maana yake Yesu alirudisha mamlaka ambayo mwanadamu alikuwa nayo juu ya uumbaji. Ile kwamba wanasema kwa lugha mpya, maana yake sasa wanaweza kumwabudu Mungu tena kama ambavyo mwanadamu aliumbwa. Hakuwa anahitaji kanisa ili afanye ibada, hakuwa anahitaji madhabahu ili afanye ibada, lakini dhambi ilichafua hiyo lugha kabisa. Ndio maana Sefania 3 mstari wa 9 inasema, ndipo Bwana atakapowarudishia lugha iliyo safi ili wapate kumwabudu Bwana na wamtumikie kwa nia moja. Kwa sababu gani? Ni kitu kilipotea na dhambi. Kuna nafasi kadhaa ambazo tunazipata, tunazopewa tunapoungana na Yesu, ambazo shetani anazipiga vita. Kuna nafasi kadhaa. Nafasi ya kwanza ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Tunapookoka tunakuwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Ni nafasi ya kwanza ambayo shetani anaipiga vita. Kuna nafasi nyingine, mashahidi. Biblia inasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu atakapowajilia juu yenu. Kwa hiyo unapookoka, hasa unapopata nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, unakuwa shahidi. Shahidi. Na ushahidi ni moja kati ya vitu shetani anavipiga vita. Kuna nafasi nyingine Biblia inatupa tunapoingia ndani ya Kristo, tunakuwa mawakili wa neema ya Mungu. Tunakuwa wenyeji pamoja na watakatifu. Ni nafasi ya nne ambayo tunaipata ndani ya Kristo. Wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Nafasi ya nne. Nafasi ya tano, tunapoingia ndani ya Kristo tunakuwa wafalme. Tunapewa ufalme. Tunakuwa ufalme, tunakuwa wafalme. Nafasi zote mbili, ufalme na wafalme, zote Biblia inasema ikiwa na maana tofauti. Nafasi nyingine tunakuwa walinzi. Walinzi. Walinzi ni nafasi ambayo tunaipata ndani ya Kristo.
Nafasi ya saba tunakuwa makuhani. Tunakuwa makuhani. Hizi ni nafasi kadhaa, ziko nyingine nyingi ndani ya maandiko, lakini hizi ni zile chache ambazo ndani ya Biblia tunazipata tunapozaliwa mara ya pili ama tunapoungana na Yesu Kristo. Hizi zote zina nafasi katika kutiisha mamlaka ya giza ndani ya Kristo. Kuna vita huwezi kushindana nayo, uhalali wa wewe kushinda unaupata kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna vita ambayo uhalali wa wewe kuishinda unaupata ukiwa wewe ni shahidi. Kuna upinzani ambao shetani pia anauleta kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Kuna upinzani anauleta kwa sababu wewe ni shahidi. Kuna upinzani mwingine anauleta kwa sababu wewe ni wakili. Kuna upinzani mwingine anauleta kwa sababu wewe ni mfalme. Kuna upinzani mwingine anauleta kwa sababu wewe ni mlinzi. Lakini kwenye somo hili nimetaka tuone kwa nini. Kwenye somo hili nimetaka tuone upinzani anauleta shetani kwa nafasi ya ukuhani. Ni nafasi ambayo si mara nyingi sana utaona Wakristo tukiipitia pitia kama halali sana kwa watu wote, lakini nataka tuitazame hii. Kwa nini shetani anatumia ubora wa mahusiano kupambana na nafasi hii ya makuhani? Kile kitabu cha Mambo ya Walawi 21 mstari wa 7, Mambo ya Walawi 21 mstari wa 7, nataka nikuonyeshe kwa nini shetani anatumia ubora wa mahusiano kupambana na nafasi ya kikuhani ama ukuhani. Ile Mambo ya Walawi 21 mstari wa 7 inasema hivi: wasimuoe mwanamke aliye kahaba au huyo aliye mwenye unajisi, wala wasimuoe mwanamke aliyeachwa na mumewe, kwa kuwa yeye kuhani ni mtakatifu kwa Mungu wake. Kwa kuwa yeye kuhani ni mtakatifu kwa Mungu wake. Unaona akiweka mipaka kwa makuhani juu ya aina ya mwanamke wa kuoa. Sasa kama Mungu anaweka mipaka kwa makuhani, maana yake kuna kitu ndani ya makuhani ambacho kinatakiwa kutunzwa na ubora wa mahusiano ya ndoa zao. Na shetani akitaka kuvuruga kitu kilicho ndani ya makuhani, anaweza akatumia mwanamke wa aina fulani, ama ukahaba ndani ya mwanamke, ama unajisi ndani ya mwanamke, au akaleta kwa kuhani mwanamke ambaye ni mjane. Okay. Haya mambo kwenye ulimwengu wa roho yanawezekana kabisa, japo kwenye ulimwengu wa kwetu huku wa nje inawezekana kama ikawa jambo gumu sana mwanamke kuwa kahaba kwenye ulimwengu wa roho. Anaweza akawa yuko kanisani lakini kahaba. Anaweza akawa yuko kanisani lakini ana unajisi. Anaweza akawa yuko kanisani lakini mjane. Mwanamke huyu akikaa na kuhani, kuna kitu ndani ya kuhani kinapata shida. Kwa nini nafasi hii ya kikuhani? Kwa nini nafasi hii ya kikuhani? Ukuhani ulitambulishwa mara moja baada ya mwanadamu kuruhusu dhambi kuingia ulimwenguni. Kwa nini nafasi hii ya kikuhani? Jambo la kwanza ni kwamba ukuhani ulitambulishwa mara moja baada ya dhambi kuingia ulimwenguni. Mwanzo 3:21. Mwanzo 3:21. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo tunajua ilikuwa ni ngozi ya mnyama, na kama ilikuwa ni ngozi ya mnyama, basi uwe na uhakika mnyama alichinjwa. Kwa hiyo nafasi ya kwanza kutambulishwa baada ya dhambi ilikuwa ni ukuhani.
Hakukuwa na kuhani, Mungu mwenyewe alifanya. Kwa hiyo anataka tujue dhambi ikiingia, cha kwanza kutafuta ni kuhani. Kwa sababu gani? Ukuhani uwe wa kwanza kutambulishwa dhambi ikiingia. Kwa sababu ya kwanza, ukuhani ni utaratibu wa Mungu kutunza uwepo wake katikati ya wanadamu. Ukuhani sio wazo la mtu, bali la Mungu kwa ajili yake mbele ya mwanadamu. Ukuhani ni utaratibu wa Mungu kutunza uwepo wake katikati ya wanadamu. Na kwa sababu hiyo ndio maana kilikuwa ni kitu cha kwanza Mungu alifanya baada ya mwanadamu kuruhusu dhambi kuingia ulimwenguni. Kwa sababu bado alikuwa anatamani kukaa na mwanadamu. Hata itawezekanaje? Itawezekanaje Mungu aendelee kukaa na mwanadamu na dhambi iko? Kitu cha kwanza, ukuhani. Ukuhani kwa namna gani? Akachinja mnyama, akachukua ngozi yake akawatengenezea nguo. Kwa hiyo kuna damu ilimwagika ya kwanza, Mungu mwenyewe ndiye aliyemwaga. Kwa sababu gani? Dhambi imeshaingia duniani na bado anatamani uwepo wake uwepo katikati ya wanadamu, jina lake lisifutwe katikati ya wanadamu. Akatambulisha ukuhani. Hakukuwa na unabii kwanza, hakukuwa na ufalme kwanza, hakukuwa na uchungaji kwanza, ukuhani kwanza. Haijalishi uharibifu ni mkubwa kiasi gani, ni mpango wa Mungu kuona anashughulika na uharibifu ulioletwa na dhambi. Ni mpango wa Mungu kuona anashughulika na uharibifu ulioletwa na dhambi. Ni sababu mojawapo iliyofanya atambulishe kwanza ukuhani kabla ya nafasi nyingine yoyote baada ya dhambi kuingia ulimwenguni. Na sababu ya pili, ukuhani ni huduma ya upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Kuhani ndiye anaweza kusimama kati ya Mungu na wanadamu kama mpatanishi ikiwa Mungu amewakasirikia wanadamu. Kwa hiyo ile kwamba alitambulisha ukuhani kwanza, maana yake alikuwa anataka kupatana na wanadamu waliofanya dhambi. Biblia inaposema nikatafuta mtu kati yao atakayeitengeneza boma nisije nikaipiga nchi, hatafuti mtu yoyote. Anatafuta kuhani, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuhani ndiye mtu anayeweza akasimama mahali ambapo Mungu alikuwa ashushe hasira yake. Badala ya hasira, kuhani akafanya upatanisho. Kuhani anaweza akatengeneza boma. Kwa hiyo shetani anapopiga vita anatamani kuona watu hawatumii nafasi hii, kwa sababu ikiwa kutatokea uharibifu hakuna mtu ataweza kusimama, na kwa sababu hiyo hasira ya Mungu itawaka. Na hasira ya Mungu ikiwaka, hakuna anayeweza kusimama hapo mbele. Angalau akiweko kuhani anaweza akasimama kutengeneza. Sasa si watu wengi sana kwenye ulimwengu wa roho wanaweza kutumia nafasi hii. Kwa hiyo ikiwa shetani ataleta uharibifu mtaani, anawavuruga mpaka wa Kristo. Kwa sababu gani? Hawajui kutumia nafasi hii ya kikuhani. Ufunuo 5:9-10. Jambo la tatu. Hii ni sababu ya tatu ya Mungu kutambulisha nafasi ya kikuhani baada ya dhambi. Dhambi ilipofanyika tu, unaona jambo la kwanza kufanya lilikuwa ni kutambulisha ukuhani. Kutambulisha ukuhani. Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu, na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nachotaka uone kilichompa mwana-kondoo nafasi ya kukitwaa kitabu na kufungua mihuri zake ilikuwa ni kile kitendo alichofanya cha kumnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na kila lugha na jamaa na taifa, na kuwafanya ufalme na makuhani. Kwa hiyo unaelewa kwamba lazima ni jambo la muhimu sana kiasi ambacho mwanakondoo anapewa access ya kitabu ambacho hakuna mtu anaweza fungua wala kuvunja mihuri zake isipokuwa yeye. Cheki sababu iliyompa, anastahili kwa sababu kwa damu yake alipochinjwa alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila jamaa, kila taifa na kila lugha, na akawafanya makuhani na ufalme. Kwa hiyo ufalme na makuhani lazima ni mambo ya muhimu sana, lazima ni mambo ya muhimu sana kiasi ambacho hakuna mtu aliweza kufanya. Lazima yalikuwa ni malengo ya Mungu ya muda mrefu ambayo Yesu alipofanikisha alipata thamani kubwa kule mbinguni, alipata thamani kubwa ndani ya moyo wa Mungu, thamani kubwa mno, kubwa. Yalikuwa ni mambo ya muhimu sana kwa Mungu kiasi ambacho Yesu alipofanikisha jambo hilo alipata heshima ambayo hakuna mtu mbinguni wala kiumbe duniani na mbinguni kilichoweza kustahili nafasi hiyo isipokuwa mwanakondoo, kwa sababu alichinjwa. Damu yake ilifanyaje? Ikanunua watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na taifa, ikawafanya wafalme na makuhani ili wamiliki juu ya nchi. Nafasi hizi mbili, makuhani na wafalme, ndio maana ilikuwa ni nafasi ya kwanza kutambulishwa baada ya dhambi. Naweka mambo angalau machache kuhusu ukuhani kwa sababu kuna mahali nataka tuelekee pale mbele. Ufunuo 12:10 na 11 ni sababu ya nne ambayo ilifanya Mungu atambulishe nafasi hii ya kwanza. Nafasi hii ya kwanza. Nafasi hii ya kwanza. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari wa 10 na 11. Mstari wa 10 unasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao. Hawa ni makuhani, kwa sababu makuhani ndio wenye haki zote mbili, ndio waliokuwa wanabeba sanduku la ushuhuda. Walipokuwa wanavuka Jordan, Joshua alitanguliza makuhani wanaobeba sanduku la ushuhuda, wakakanyaga miguu yao katikati ya mto Jordan. Mto ukakauka, mto ukasimama, maji yake yakasimama huku na upande wa huku yakasimama, wakavuka taifa zima la Israeli. Lakini makuhani waliobeba sanduku la ushuhuda, miguu yao iko kwenye maji. Na makuhani ndio wenye haki ya kutumia damu ya Yesu kwa mujibu wa Agano la Kale. Ni mpaka uwe kuhani ndio unaweza ukachukua damu ukamwaga, ukachovya na tawi kule ndani la hisopu, ukamimina kulingana na utaratibu wa kitu unachokifanya. Ni kuhani peke yake aliyekuwa anaweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo anaposema kwa damu ya mwanakondoo, kwa hiyo lazima nafasi inayotajwa ni ya kuhani. Anaposema kwa ushuhuda kwa ushuhuda wao, kwa neno la ushuhuda wao, manake lazima ni makuhani.
Ndio wako kwenye hizi nafasi, ndio wanaoweza kutumia damu na wanaoweza kubeba ushuhuda ni makuhani. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni nafasi ya kwanza kutambulishwa, kwa sababu ni ya muhimu. Na shetani anajua kama ni nafasi pekee ambayo kama watu wakitumia wanao uwezo wa kumtoa popote atakapokaa. Na kwa sababu hiyo anaipiga vita. Na anaipigaje? Nimekusomea ile Walawi 21:7. Kahaba akiolewa na kuhani, kuna kitu ambacho kilitakiwa kufanya kazi ndani ya kuhani, hakitafanya kazi kinavyotakiwa. Tutabaki na makuhani kwa nje, lakini ikitokea uharibifu hawawezi kufanya kazi. Ukuhani ni njia pekee ambayo mwanadamu anaweza akafanya kusudi la Mungu katikati ya dhambi, katikati ya mfumo wa dhambi. Mwanadamu anaweza akabaki na uwepo wa Mungu. Sasa ni jambo ambalo shetani halitaki. Ndio maana dunia inavyoharibika, unaona mpaka kanisa linapata shida, kwa sababu si watu wengi sana wanaweza simama kwenye nafasi hii ya kikuhani. Shetani anajua namna ambavyo ni imara sana hii nafasi, kwa sababu damu ya mwana kondoo ndio ina uwezo wa kumshinda shetani na neno la ushuhuda. Wanao wenye uhalali wa kutumia damu ya Yesu na ushuhuda ni makuhani. Kwa hiyo akiweza kuvuruga ubora wa mahusiano yao kule nyumbani, kama nilivyokuambia, mahusiano ni swala la kimamlaka. Kuna kitu ndani ya hawa makuhani hakiwezi kufanya kazi kilivyotakiwa kufanya. Watakuwa na silaha zao, lakini hawawezi kupigana vita ikija. Watakuwa wana uhalali wa kutumia damu ya Yesu, lakini wamefungwa macho. Shetani akija na wenyewe wanashangaa. Ni makuhani ambao kama wakisimama kwenye nafasi zao, shetani hawezi kukaa kabisa, kwa sababu haijalishi dhambi inakuwa nyingi mtaani namna gani, kukiwa na kuhani, uwepo wa Mungu pia utakaa hapo. Haijalishi maasi yanaongezeka kwa kasi namna gani, kukiwa na kuhani, uwepo wa Mungu utabaki hapo, uwepo wa Mungu utakaa hapo. Haijalishi mabaya ni mengi namna gani, kuhani akiwepo anao uwezo kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Ameshindwa mbinguni, ametupwa duniani mshtaki. Wanaotakiwa kumshinda wanadaiwa wawe na damu ya mwanakondoo mikononi mwao, wawe na neno la ushuhuda. Sio tu swala la maombi, damu ya mwanakondoo. Sio tu swala la silaha za Mungu, neno la ushuhuda. Hawa lazima ni makuhani, watu ambao watakubali kuingiza miguu yao ndani ya mto Yordani wakiamini kwamba utasimama maji. Saa wanaingiza miguu yao ndani ya mto, mto bado ulikuwa unatembea, ulikuwa unatakiwa miguu iingie ndo usimame. Haukusimama ili waweke miguu. Waliweka miguu ili usimame. Makuhani ni watu ambao watakubali kuweka miguu hata kama hali ya mto umefurika kiasi gani, kwa kuamini Bwana atasimamisha na watu wengine watavuka. Wako watu huku nyuma, liko taifa la Israeli ng'ambo ya Yordani. Makuhani wanatakiwa waingize miguu yao kwenye maji. Inaweza isiwe rahisi sana, ni passion, ni kitu ambacho ni nafasi ambayo shetani anaipiga vita kufanya kazi ndani ya mwanadamu, kwa sababu ikiwa itafanya, haijalishi maji ni mengi namna gani, kuhani atachukua hatua ya kuweka miguu katikati, akiamini atakapoweka maji atasimama na watu watavuka. Kwa hiyo atasimama katikati ya uwepo wa Mungu, utawafikia watu. Watu watavuka pakavu wakati wao walisimama penye maji. My Lord, my God. Wao watu watavuka pakavu. Taifa linavuka mahali hapana maji, kwa sababu wako makuhani waliobeba sanduku la agano, waliobeba neno la ushuhuda, wamekubali kuweka nyayo kwenye maji, walikanyaga saa Yordani bado inatembea. Walipoweka miguu yao ndipo unaona maji yakisimama yalikotoka na yanakoenda mpaka walipovuka watu wote. Ni makuhani.
Ni makuhani. Shetani anajua mambo haya kiasi ambacho katikati ya wana wa Mungu anakubali wafanye nafasi zingine, lakini hapa watakaa kanisa na watu wote ng'ambo ya Yordani, hakuna mtu anatokea na kuanza kuweka nyayo zake kwenye maji, kwa sababu hawa watu ni wa muhimu. Haijalishi mnaomba kiasi gani, kama mko ng'ambo ya Yordani mnahitaji makuhani watakaoweka miguu yao kwenye maji. Haijalishi maji ni mengi kiasi gani, hamuhitaji maombi hapa, mnahitaji makuhani waweke miguu kwenye maji. Kutoka 19:5 na 6. Ilikuwa ni lengo la Mungu kuwa na makuhani wengi sana kadri inavyowezekana. Mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Sasa cheki, alikuwa anatamani taifa zima liwe ufalme wa makuhani. Ndio kitu kile ambacho Yesu amekuja kutimiza. Amekuja kutimiza. Kwa hiyo alikuwa akiangalia taifa la Israeli, analiona kama kuhani duniani, linao uwezo wa kusimama kama taifa katikati ya Mungu na mataifa mengine, ili mataifa mengine yasiangamie kwa sababu ya uwepo wake. Taifa zima alilichagua kama kuhani. Alipokuwa anawatoa Israeli, alikuwa anatangaza uwepo wa kuhani angalau kila familia, kwa sababu walichinja kondoo kwenye ile Kutoka 12. Unaona wakichinja kondoo kila familia. Sadaka ya Pasaka ni sadaka ambayo ilitolewa nyumbani, haikutolewa kanisani. Biblia inaposema Pasaka wetu amekwisha kutolewa tayari, inakaza uwepo wa kuhani kifamilia. Kila familia itakula nyumbani, wale nyumbani tu. Kama hawatoshi kulingana na ulaji wao, wachukue na watu wengine, ila ni swala la kifamilia. Pasaka wetu amekwisha kutolewa tayari. Alipokuwa anatoa maelezo ya ile damu ya yule mwanakondoo, anasema mtachukua damu. Kwa mara ya kwanza familia, sio swala la kumwambia kuhani aje kuweka damu kwenye mimo miwili na kizingiti cha mlango. Kila familia muweke damu. Ile damu inamzuia nani? Muharibu, muharibu. Kwa hiyo ile damu waliopaka kwenye kila nyumba ya kila familia ilizuia shetani kama muharibu asiingie kwenye familia zao. Akienda nyumba ya kwanza kuna damu mlangoni, hawezi pita. Akienda nyumba ya pili kuna damu mlangoni, hawezi pita. Maana yake nini? Kama kukiwa na kuhani kwenye kila familia, uwe na uhakika kila familia itakosa uhalali wa kumilikiwa na shetani. Shetani atakosa uhalali wa kuingia huko ndani, kwa sababu kila akiona damu, kila familia mharibu asiingie. Kwa hiyo kila familia kuwe na kuhani, kuwe na utaratibu wa kikuhani. Ndio maana Pasaka ni sadaka inatolewa nyumbani. Kila familia, kila familia mtamla hivi, kila familia. Ni nafasi ya muhimu sana. Ndio maana shetani anaiwinda na pia Mungu anailinda, kwa sababu ni swala la kifamilia. Kwa hiyo ndo maana ni nafasi ambayo inaweza kuharibiwa na ubora wa mahusiano, kwa sababu inaanza kuanzia kwenye familia, kuanzia kwenye familia, familia moja na nyingine, kulingana na ulaji wao wale mwanakondoo mmoja. Shetani hapendi sana watu waijue na watumie nafasi hii, kwa sababu ni moja kati ya nafasi ambazo ziko imara sana kushindana naye. Ni moja kati ya nafasi ambazo ziko imara sana kwenye vita. Ni mstari wa mbele unaompiga